President Kenyatta was in Kirinyaga County accompanied by his deputy William Ruto and other leaders in government. His main agenda to launch the Thiba Dam project, which is a mega flagship project contained in the Vision 2030. However, the politics of the day appeared to weigh on his mind, with the president and his deputy saying political season is over.
Wakenya hawatakula siasa. Hatutakuwa na nafasi hapa kila siku, oh sasa ni katiba, oh sasa sijui ni nini, oh sasa jamani katiba miaka 5 bado na sasa tayari tunasema tubadilishe tena. Hey. Nakwambia siku hizi hata mimi nimechoka kuangalia TV. Ni ya nini? Hata kusoma gazeti. Kila saa, kila siasa. Sijui mtu anajiita analyst. Kama ulikuwa hii analyst hii kila siku. Na siasa una analyze nini?
Sasa ni nafasi ya sisi wote, bila ya kujali tumechaguliwa na chama gani, bila ya kujali tumetoka sehemu gani. Ni nafasi yetu sasa ya kujenga daraja za urafiki, undugu, umoja katika kazi ya kupeleka taifa letu mbele kwa maendeleo.
The president saying that upon its completion, Thiba Dam, which had brought him here, would double the produce from the rice fields.
Hii damu ikiisha, hata wale ambao walikuwa wanakuza mpunga hapo mbeleni, we can now have two crops, two seasons because of this dam.
Kirinyaga Governor Anne Waiguru stated that apart from creating job opportunities, the Thiba Dam project will offer a platform for the construction of more infrastructure within its surrounding, which will boost tourism in the region. Kirinyaga Senator Charles Kibiru assured the president that there will be no dispute between the leaders regarding the project as had happened in past years.
Tutaanzisha mazungumzo na wawekezaji ili kuwapa nafasi ya kuwekeza kwa miradi mingine hapa Thiba, ikiwemo ujenzi wa ile tunaita 18 hole golf course na hoteli ya kitalii na nyumba za kisasa tukizunguka mradi hii, Mheshimiwa Rais.
Na kwa hivyo tutaungana pamoja, tusaidiane, tukae pamoja ili hawa watu wa Kirinyaga wale waliotuchagua wafaidike. Sisi hatutapigana kama viongozi wa Kirinyaga.
The president asked the people of Kirinyaga to attend his swearing-in ceremony slated for Tuesday next week in Kasarani Sports Center. Melita Ole Tenges, NTV.